Zari The Bosslady amekuwa adimu kidogo kwenye headlines za udaku hapa Tanzania, na hii ni kwa sababu kwa kipindi hiki amekuwa busy sana na mambo yake, na inakuwa ni ngumu hata kutupia ubuyu kidogo ili kujua kinachoendelea upande wake ni kipi. Lakini so far so good, ukiangalia ni kwamba mambo yanamwendea vizuri kabisa. Kwa mfano kama hivi, alikuwa kwenye birthday party ya yule memba wa kike wa kundi la Mafikizolo. Jina lake gumu kweli kweli kulitamka kwa Kiswahili, lakini I hope unamjua. Huenda akawa ametupa clue kidogo ya kile ambacho kinaendelea katika mind yake, kile ambacho kinaendelea ama kile ambacho anakiwaza katika akili yake. Ujumbe huu umekuwa na tafsiri mbalimbali, na moja inawezekana ikawa ni ujumbe ambao amezungumzia situation yake na Diamond Platnumz. Ameandika akiweka picha hii akisema, she is also someone's daughter. Treat her how you would want your daughter to be treated by another man. Hashtag just saying. Kwamba naye pia akimaanisha yeye mwenyewe ni binti wa mtu fulani. Mtende kama vile ambavyo ungependa binti yako atendewe na mwanaume mwingine. Pengine labda Diamond alipaswa kumtendea vizuri vile ambavyo binti yake Tiffah angependa atendewe pale atakapokuwa mkubwa na wanaume ama na mwanaume. Hiyo ndio tafsiri ambayo watu wengi pia wameidaka hapo kutokana na hiki. Na actually katika kipindi hiki watu wengi sana wanataka kujua kipi kinachoendelea. Wamefikia wapi na Diamond Platnumz? Wameachana kweli kama ambavyo tunajua sasa hivi? Watarudiana ama vipi? Na mbona Diamond amekuwa akiongelea sana swala la harusi? Ni yupi ambaye atamuoa? So kuna hayo maswali mengi sana kwamba msimamo wake ukoje, amepata mwanaume mwingine, yeye na Diamond wanakwendaje? Amekuwa akiletwa katika picha kwa namna hiyo, lakini kwa mashabiki wake bila shaka hizi ni picha zake mpya, naamini kwamba zitawasuuza, au sio? Of course hiyo ni kazi ya SNS kukuletea kile ambacho nakipenda. Subscribe sasa kwenye channel ya SNS kama hujafanya hivyo, ili kuendelea kupata mambo mengi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.